Ya kuweza kuingia katika hema yake. Na pia namshukuru Mungu kwa kibali ambacho amenipa hata kuweza tena kusimama mbele yenu na mbele zake kuweza kuzungumza nanyi kwa habari zake ambazo amenituma. Na tutaendelea na somo letu ambalo tulilianza siku ya Jumatatu linalosema mapenzi ya Mungu, na tulikuwa tunaangalia mambo ambayo yanaweza kutusaidia kuweza kuyatimiza mapenzi ya Mungu, mambo ambayo yanaweza kawa mwongozo wa sisi kuweza kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Na jana tuliishia jambo la nne, jambo la tano, ndio jambo la tano. Na jambo la nne lilikuwa ni kujitakasa na kuishi maisha ya utakatifu. Lakini jambo la tano lilikuwa ni utii kwa kile ambacho umekwisha funuliwa au mtu amekwisha funuliwa na Mungu. Sasa tukasema hapo kwamba tukasoma ile Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari ule wa 23, tukasoma pale tukaona Yesu alivyokuwa anasema kwamba mtu akinipenda atashika amri zangu, afu anasema yeye pamoja na Baba, Mungu Baba watakuja kufanya makao kwa yule mtu. Sasa kuja kufanya makao kwa yule mtu maana yake atamuongoza kutembea katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo jambo la tano tukasema ili uweze kuishi katika mapenzi ya Mungu au kutekeleza mapenzi ya Mungu ni lazima uwe tayari kutii, yani kufuata kile ambacho Mungu amekufunulia kwa ajili ya maisha yako. Lakini pia leo tutaendelea na jambo la sita ambalo linaweza kutusaidia sisi kama wanadamu au waamini kuweza kuishi katika mapenzi ya Mungu ni kujifunza kutambua sauti ya Mungu. Jambo letu la sita ambalo linaweza kutusaidia sisi kuweza kuyatimiza mapenzi ya Mungu ni kujifunza kuitambua sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama sisi tunavyoishi katika ulimwengu tulio nao, zipo sauti nyingi sana. Ipo sauti ya shetani, japo zipo sauti za wanadamu wenzetu, lakini pia zipo sauti zetu binafsi ambazo ni mawazo, muda mwingine tukazungumza kupitia mawazo, lakini pia ipo sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nikirudi nyuma kidogo katika bustani ya Edeni, tunaona Mungu alizungumza kwa sauti yake, akawaambia Adamu na Hawa kwamba mtaishi katika bustani, lakini hamtakula katika mti huu, bali mtakula katika mti huu. Na shetani na yeye akaja na sauti yake, akawaambia siku mtakapokula mtakuwa kama Mungu, nyie kuleni tu, hamna ambalo litafanyaje, litawapata. Sasa wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa wakaona ni bora sana kusikiliza sauti ya nani? Ya muovu ambaye alikuwa amekuja kwao kupitia umbo la nani? Umbo la nyoka. Bwana asifiwe sana. Hii inatufundisha pia ya kwamba kumbe hata katika maisha hatuwezi kumuona shetani kwa macho haya ya damu na nyama, ila shetani ni roho ambaye anaweza kaingia kwa mwanadamu mwingine, akaja kwa namna, aenda akatumia sauti ya yule mwanadamu ili kutoa katika mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Ndio maana unaona kwenye bustani ya Edeni baada ya shetani kumwingia nyoka, nyoka akaja kuzungumza na wale wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, na mwisho wa siku wakaona sauti ile ya shetani inatamanisha. Biblia inasema walipoona ile matunda yanatamanisha wakuliwa, wakaanza kula, pasipo kujua kwamba Mungu alikuwa ashatoa sauti yake kwamba siku mkila manake mtakufa hakika. Na pia kuna laana ambazo naona baada ya kula utaratibu wa mfumo ukabadilika mpaka leo kwamba tunakula kwa jasho, wamama wanazaa kwa uchungu. Unaona, yaani kwamba walipotoka kwenye mapenzi ya Mungu, maana mapenzi ya Mungu yalikuwa ni kuwasaidia wao waweze kuishi kwa furaha. Bwana asifiwe sana. Kama hivi leo tunavyoishi, Mungu anatupenda, Mungu anatulinda, Mungu anatutunza, Mungu anatusaidia katika mambo mbalimbali. Lakini pamoja na hilo, shetani na yeye ana sauti yake inaweza ikaja kwenye maisha. Mfano, Mungu anaweza kaachia mapenzi yake katika maisha yetu, lakini shetani na yeye akaleta sauti yake pale pale. Bwana asifiwe sana. Mwisho wa siku tukajikuta tumetoka katika mapenzi ya Mungu. Lakini unawezaje kuisikia sauti ya Mungu? Ile swali pengine inawezekana ukawa unajiuliza. Sauti ya Mungu tunaisikiliza kupitia Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Roho Mtakatifu ndiye Mungu, yaani mwongozaji wa taarifa zote ambazo anatupa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo katikati, yani katikati manake Mungu, afu Roho Mtakatifu katikati, afu tunafuata sisi ambao ni watatu. Maana yake Mungu wa kwanza, Roho Mtakatifu wa pili, alafu baada ya hapo ndio tunafuata sisi. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba Yesu anasema kile ambacho atakisikia kwa Mungu ndicho atakachosema na sisi. Kwa hiyo taarifa au sauti ya Mungu tunaisikia kupitia Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ndio maana kuna wakati sisha kukuta unaweza ukawa unatamani kufanya kitu fulani, lakini ukasikia ndani yako kukosa amani. Na ukasema mbona hiki kitu nilipokuwa ninakifikiria nilikuwa ninapata mtusiko, nilikuwa napata najisikia furaha, lakini sasa ukiwa katika zile process au mchakato wa kutekeleza, unashangaa tu ghafla unakosa amani. Sema Sasa mbona hii kukosa amani imetoka wapi? Lakini kumbe pengine unakuta ni Roho Mtakatifu anafanya kazi pale, kwa sababu yeye tayari ameshatakata lile jambo, ameshaona mwisho wa kile kitu kwamba sio mwema. Kwa hiyo anakutoa katika mikono ili usije ukapoteza pesa. Mfano labda unaweza kusema labda nataka kufanya biashara fulani, si ndio? Umeshaweka mazingira kila kitu, umeshatengeneza kila kitu, lakini unashangaa katikati ya safari tu ile umeshapata mpaka frame, ndio unajiandaa kwenda kulipia, unashangaa tu ghafla ndani yako unakosa nini? Unakosa amani. Kumbe pengine hiyo inawezekana ikawa ni ishara mojawapo ya Roho Mtakatifu anakupa nini? Ile inasema red flag, yani anakupa tahadhari kwamba hapa ambapo unataka kuwekeza pesa yako sio sehemu salama. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hiyo sauti ya Mungu tuweza kutambua kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunatakiwa tumuombe Roho Mtakatifu sana akae ndani yetu, azidi kutukumbusha. Biblia inasema yuko tayari kutupasha habari kwa mambo yajayo. Bwana asifiwe sana. Unaposoma kitabu kile cha Isaya 30 na mstari ule wa 21. Isaya sura ya 30 na mstari ule wa 21. Nabii Isaya anawaambia hapa kwamba na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii ifuateni, mkigeuka kwenda mkono wa kulia na mkigeuka kwenda mkono wa kushoto. Bwana asifiwe. Hapa alikuwa anawaambia kwamba katika safari ya wana wa Israeli walipokuwa wakienda sasa, hapa kama nabii anawaambia kwamba mtakuwa mnaenda, lakini mtasikia sauti nyuma, kwa maana ya kwamba kumbe nyuma yetu kuna sauti mbili. Kunawezekana kukawa kuna sauti ya Mungu au kuna sauti ya nani? Ya shetani. Lakini ili sasa kuweza kuzichuja hizi sauti, ni lazima Roho Mtakatifu akae ndani yetu, kwa sababu muda mwingine labda unaweza kupewa ushauri, fanya kitu fulani, lakini ukirudi kwenye maombi unasikia no, hapana, hapana, unaona. Lakini kama ukiwa tu unapokea tu ushauri alafu unaenda kutekeleza pasipo kuomba, mwisho wa siku utakuta unafanya kitu ambacho kiko nje ya nini? Ya mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Alafu mwisho wa siku unakuta unapoteza hela, unapoteza muda, unakuta umepoteza rasilimali nyingi katika jambo ambalo haukutakiwa kupoteza kama ungemsikiliza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jambo ambalo linaweza kutusaidia sisi kuweza kutekeleza mapenzi ya Mungu, jambo la sita ni kujifunza kutambua sauti ya Mungu. Kwa hiyo katika maisha yetu tujifunze kuitambua sauti ya Mungu kwa kupitia Roho Mtakatifu. Kama kuna kitu unataka kufanya na unasikia ndani yako kukosa amani, rudi tena kuomba. Yaani bora uchelewe kutekeleza, lakini uombe upate amani, ili unapotekeleza sasa upate nini? Uhakika kwamba hichi ninachokifanya Mungu ameniruhusu. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiona unaenda unaendelea kuomba, unasikia kukosa amani, unasikia kukosa amani, jua tu hapa hakuna mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tafuta njia nyingine ya kuweza kumuuliza Mungu akuonesha jambo lingine la kufanya. Bwana asifiwe sana. Jambo la saba, kujifunza kwa watu wengine walio wazima kiroho. Kujifunza kwa watu wengine ambao ni wazima kiroho. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Hapa tunapozungumza kwa habari ya kujifunza, tunazungumza sio kujifunza kwa kila mtu. Kuna watu ambao Mungu amewaweka ndani ya kanisa, amewaweka ndani ya jamii, ambao wana hekima, ambao wana roho wa Mungu, ambao wanaweza wakawa washauri wazuri kwa ajili ya maisha yetu. Kwa maana tunasema kujifunza kwa wengine walio wazima nini kiroho. Kujifunza kwa watu ambao ni wazima kiroho maana yake sio wafu. Yaani maana yake maisha yao yana ushuhuda, maisha yao yanamtangaza Yesu Kristo. Sio tu maisha, hata matendo yao yanaonyesha kwamba hawa ni Wakristo. Ndio maana Biblia inasema hivi, kitabu kile cha Mithali, Mithali 13:21. Mithali 13 na mstari ule wa 20, 21, hata tuanze tusome tu mstari mmoja, mstari wa 20. Mithali 13 na mstari ule wa 20. Maandiko yanasema hivi: enenda pamoja na wenye hekima. Afu anaweka mkato, anasema nawe utakuwa na nini? Na hekima. Afu anasema bali rafiki wa wapumbavu atafanyaje? Hataumia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaona hapa kujifunza kwa watu walio wazima kiroho, maana hapa ni kujifunza kwa watu wenye hekima, na sio tu hekima ya ulimwengu, hekima ya nani? Ya Mungu. Maana kama unajifunza kwa watu ambao wana hekima ya Mungu, maana wale watu watakuelekeza kutembea katika mapenzi ya Mungu, wala hawatakushauri kwa kukuonea huruma. Bwana asifiwe sana. Mfano, kuna mtu anaweza kaja kuomba ushauri, si ndio? Nadhani yeye mshakutana naye. Alafu unakuta kichwani mwake na majibu yake. Haya, anakuomba ushauri, lakini ndani yake kuna majibu ashayatengeneza. Kwa hiyo ukamshauri, lakini akatoka pale akaona kama vile labda unamkatili, kama vile unamuonea wivu, lakini unakuta wewe ndani yako umeshuhudia kwamba hichi ambacho anataka kufanya sio sahihi, lakini kumbe ndani yake ikashaandaa majibu yake. Hii kama ishaukuta. Alafu baadaye akienda huko yameshamharibikia, ndio anarudi. Ningekusikiliza nisingefika hapa.
Lakini tayari kashapoteza muda, kashapoteza pengine ni pesa, pengine kashaingia kwenye migogoro mingi kwa sababu ya kutosikiliza ushauri. Sasa hapa maandiko yanatuambia twende pamoja na watu wenye hekima. Watu wenye hekima, sio tu hekima ya dunia, hekima ya Mungu. Alafu anasema hivi, nasi ndipo tutakuwa na hekima. Kwa hiyo kama tunaenda pamoja na watu wenye hekima, maana yake sisi tutakuwa na hekima. Hekima ambayo itatusaidia sisi kutembea katika mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Na tunaporudi kwenye tafsiri ya hekima, tunasema hekima ni uwezo wa kujua baya na jema, alafu kisha kushika lililo jema. Hiyo ndio hekima. Yaani hekima unajua sasa hili ni baya na hili ni zuri. Sasa hekima inakuongoza hapo katikati kuchagua lililo jema. Kwa hiyo hekima ya Mungu itakuongoza kupitia watu wake ambao wamewaweka katika ulimwengu. Lakini pia nasema hivi, rafiki wa wapumbavu ataumia. Kwa hiyo kwamba tukienda pamoja na watu wapumbavu, wapumbavu tafsiri nyingine ni watu ambao hawana hofu ya Mungu. Ni watu ambao mawazo yao ni mawazo ya dunia tu. Ni watu ambao wao wanafikiria vile vya ulimwengu, na pengine inawezekana wakawa washamkabidhi shetani maisha yao. Kwa hiyo ukienda kuomba ushauri wa kutembea na watu ambao kwa tafsiri nyingine naweza kusema ni watu ambao wameshakufa kiroho. Yaani mambo ya kiroho kwao sio kitu. Kanisani hawaji, ibada hawaji, hawana muda kabisa. Kila siku kila siku wako busy na mambo ya dunia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tujifunze kwa watu au kwa watu wengine walio wazima kiroho, manake watu wenye hekima ya Mungu. Hii inaweza kutusaidia sisi kutembea katika mapenzi ya Mungu. Lakini jambo la nane ambalo linaweza kutusaidia sisi kuweza kuishi katika mapenzi ya Mungu. Jambo la nane ni kufanya tathmini ya maisha binafsi. Bwana asifiwe sana. Jambo la nane ni kufanya tathmini au evaluation. Yaani unajifanyia, unakaa, unaanza kujikagua. Bwana asifiwe. Yaani hii hali ya kukaa na kuanza kujikagua inaweza kukutafakarisha kwamba hapa nilipo ni sehemu sahihi au sio sehemu sahihi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unakuja kuona hata kwenye mataasisi makubwa ya serikali kuna muda wa tathmini. Wanawaita pengine mpaka wakaguzi sasa wa hesabu. Wanawaita njooni hapa mtupigie mahesabu, maana pengine kuna madudu mengine zinao usiyaone. Lakini wakija wale wakaguzi wanasema kuna risiti hii, risiti imetengenezwa hii. Hapa kuna ile imepigwa. Ndio maana mnasikia serikalini CAG, ile CAG mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Wanasema wizara zote wakapeleka ripoti, wakapeleka ripoti. Yes, akiamua kuingia kwenye wizara mojawapo akaanza kupekua. Anakuja anatoka na ripoti kwa rais, anampelekea madudu. Lakini kule kwenye wizara kulikuwa kuna amani shwari. Kwa hiyo wale wahasibu unakuta walikuwa wanapiga. Lakini ule mkaguzi akiingia pale sasa anafichua madudu yote yaliyo kuwa yanafanyika. Lakini mwanzoni watu waliona shwari, shwari kuu, hakuna, kuna amani kabisa, hakuna tatizo. Lakini huyu mkaguzi akiingia anajua kila kitu. Sasa hii tafsiri ni kwamba hata sisi katika maisha yetu kuna muda inawezekana shetani akawa ameshapanda magugu kwenye maisha yetu, ambayo hayo magugu yanatufanya tusiishi katika mapenzi ya Mungu, au pengine tupo katika eneo ambalo ni kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunapokaa na kuanza kujitathmini kwamba nafanya hichi lakini ninachofanya ni mapenzi ya Mungu, ninaishi lakini ninavyoishi ni mapenzi ya Mungu, niko na hao marafiki lakini hao marafiki nilionao ni mapenzi ya Mungu, niko katika mazingira haya. Kwa hiyo unapokaa ukaanza kujifanyia tathmini binafsi, Mungu muda mwingine anakuelekeza hata namna ya kutubu. Kama uko nje ya mapenzi ya Mungu, Mungu anakuambia mwanangu rudi hapa, tengeneza hivi, fanya hivi, fanya hivi, maisha yanaenda. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kutafakari hali yako ya kiroho. Mfano unatafakari, je, hapa nilipo maisha yangu ya kiroho yakoje? Je, nakimbia dhambi au ndio naikumbatia? Lakini pia kutafakari kwa habari ya wito. Kama ni mzee wa kanisa unaweza kujifanyia tathmini. Mimi ni mzee wa kanisa, je, ninatimiza uzee wa kanisa? Mimi labda ni kiongozi wa vijana, je, ninatimiza uongozi wa vijana? Mimi labda ni mama. Unaweza kujifanyia tathmini. Kwa sababu kama Mungu amekupa watoto, maana yake, au kama baba Mungu amekupa watoto, maana yake wale watoto Mungu amekupa ili mapenzi yake wewe uyatimize kwao. Bwana asifiwe sana. Mapenzi mojawapo ni pamoja na kuwaombea. Sasa wazazi wengi wamekuwa wakisubiri mtoto ameharibika ndio wanastruggle kumrudisha kwenye mstari. Lakini kipindi kile anatoka asubuhi, anarudi saa 2 usiku, anarudi saa 3 usiku. Wewe unajua bana, wewe unawahi kurudi. Hawatumii nguvu kubwa. Lakini akishaharibika ndio anatumia nguvu kubwa kumrudisha. Lakini tayari samaki kaisha hapo tu neema ya Mungu tena mpaka ingilie kati. Nini namaanisha? Namaanisha kwamba ukiwa kama mzazi ambaye unatakiwa pengine ujifanyie tathmini wewe kama wewe. Je, mimi kama mzazi naombea watoto wangu? Mara ngapi umefunga kuombea watoto wako? Funga tu hata siku zako tatu, hata siku zako. Mungu anasikia hata kama ni siku moja.
Weka tu kwa mwezi, bana mimi nitakuwa na siku moja ya kuombea watoto wangu. Ayubu alikuwa na hiyo, alikuwa anajifanyia tathmini yeye binafsi. Anasema maandiko yanasema kutoka kitabu cha Ayubu, anasema alikuwa anaenda kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wake. Maana watoto wake walikuwa ni watu wa bata. Wanaweza wakatoka kwenda sehemu wakafanya sherehe. Yeye anasema yamkini kwenye sherehe zao wamemkosea Mungu. Hakuwa na uhakika, lakini akawa anasema yamkini, maana yake wenda wamemkosea Mungu. Bwana asifiwe sana. Alijua wajibu wake, alijua, alikuwa anaweza kujifanyia tathmini binafsi. Kama mimi kama mzazi natakiwa nisimame kuombea watoto. Kama unapambana nao kimwili sawa, lakini cha kwanza anza kupambana nao kiroho. Kwa sababu kuna shida nyingine ni za kiroho. Unaweza ukachukua viboko ukapiga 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 mpaka ukataka kuua. Lakini kumbe huyu mtoto kuna maagano yanamfuatilia huko ya mababu, mabibi, au pengine alinenewa vitu vingine vya ajabu, lakini unakuta unapambana kimwili kumrudisha kwenye mapenzi ya Mungu, lakini kumbe kuna maroho yamemfunga. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi unatibua vile ambavyo vime. Lakini pia kwa habari ya vipawa, kama ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji, unaweza ukaanza kujifanyia tathmini, ninaimba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ninahubiri sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ninafanya hivi. Lakini pia na hali za maisha hapa, mfano labda kwenye uchumi, unaweza kuanza kujifanyia tathmini, sawa, uchumi nilionao ni mapenzi ya Mungu kweli, niendelee kuishi kwenye maisha haya? Lakini pia kusoma kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 13 na mstari wa 5. Paulo anasema, anawaambia Wakorinto, anasemaje? Wakorinto wa pili sura ya 13 mstari wa 5. Anasema hivi, jijaribuni wenyewe. Anawaambia jijaribuni, maana yake jitathminini wenyewe. Anasema jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Yaani sio mtu mwingine tu aanze kujaribu. Wewe mwenyewe tu unatakiwa ujijaribu kwamba mimi nimekuwa katika imani. Tafsiri yake ni kwamba wewe imani, anapozungumza pa imani ni imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo unatakiwa uanze kujifanyia tathmini, mimi binafsi, je, nimekuwa katika kiwango cha mapenzi ya Mungu? Bwana asifiwe. Kabla watu wengine kuanza kukujaji, lakini anasemaje? Anasema hivi, jithibitisheni wenyewe. Yaani jithibitishie mwenyewe garanti kwamba mimi hapa nilipo nipo katika mapenzi ya Mungu. Sio watu wengine waanze kunyoshea vidole. Lakini anasema hivi, hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu? Anawauliza Wakorinto. Anawaambia yani natakiwa tu Yesu Kristo ujue mwenyewe kwamba Yesu Kristo yuko ndani yangu. Kama hayupo, utengeneze mazingira ya kumkaribisha. Kama ulimfukuza, utengeneze mazingira ya kufanyaje? Ya kumrudisha. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema hivi, isipokuwa mmekataliwa. Anaongeza, anasema pengine sababu ya kuto kujijaribu wenyewe, yawezekana ukajihesabia haki. Lakini anasema hivi, ulishakataliwa. Anawaambia hivi, ngoja nirudie, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani. Anasema hivi, jithibitisheni wenyewe. Anasema au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu? Hilo swali kuna alama ya kuuliza pale hapo, isipokuwa mmefanyaje? Mmekataliwa. Kwa hiyo kuna namna unaweza ukajihesabia haki. Mimi naishi kwenye mapenzi ya Mungu, mimi ninafanya hivi, mimi ninahubiri, mimi ninaimba, mimi ninatoa sadaka, mimi sijui ni nani, lakini kumbe uko nje ya mapenzi ya Mungu. Pamoja na kufanya vyote hivyo, lakini kumbe uko nje. Kwa hiyo kujitathmini, au maisha ya kujitathmini si binafsi, kunatufanya tujue wapi tumekosea, wapi tutengeneze, wapi turudi katika mfumo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Jambo la tisa ambalo linaweza kutusaidia sisi kuweza kutembea katika mapenzi ya Mungu. Jambo la tisa, kuwa na subira pamoja na uvumilivu. Kuwa na subira pamoja na uvumilivu. Kuwa na subira pamoja na uvumilivu. Nilipokuwa ninaandaa hili somo, nilipofika hapa nikamkumbuka mtu mmoja Ayubu. Unaposoma vizuri maandiko kwenye kitabu kile cha Mwanzo, unaona Ayubu alipokea ahadi ya mtoto wa ahadi, yule mtoto wa ahadi Isaka akiwa na miaka 70 na mingapi? Na tano. Lakini ahadi imekuja kutimia na miaka mingapi? 100. Maana yake ana miaka 99, anaelekea mwaka wa 100. Maana yake imepita miaka mingapi? Miaka 28, 25. Bwana asifiwe sana. Miaka 25 anayasubiria mapenzi ya Mungu. Pamoja na kwamba mke wake alitokea mazingira hapo, akajikuta ameingia kwa ajili ya kazaliwa Ishmaeli, hiyo ilitokea kama changamoto. Lakini katikati ya safari ya miaka 25, jamaa anamsubiri mtoto wa ahadi. Anasubiri mapenzi ya Mungu yatimie. Mungu amemwahidi nitakutendea. Lakini je, sisi kwetu sisi tunajitafakari. Pengine Mungu amekupa ahadi nyingi, unasikia ukiota, unalala, unahubiri, unahubiri, unaona kuna lengo fulani ya maisha unataka kufika. Je, ndani yetu tuna uvumilivu? Leo hii Sababu ya watu kukosa uvumilivu, wametoka kwenye mfumo wa kimungu. Hata kwenye mfumo wa kimungu. Wengine wameenda kuiba, wameenda kuwa majambazi, mabinti wengine wameenda kudanga ili wapate pesa, wengine wameenda kufanya vitu vya ajabu, kamari, kubeti na vitu mbalimbali ili wapate pesa. Wameshindwa kufuata mchakato. Sawa, mtu amehangaika, amefanya application, ameenda kwenye ofisi, amekosa kazi. Nini kitamsaidia kukaa kwenye mapenzi ya Mungu? Ni roho ya uvumilivu. Kukaa na kuendelea kulia madhabahuni. Lakini kama hana roho ya uvumilivu, ofa zinakuja. Shetani anakuja, anaweza kumletea wanaume, anaweza kumletea marafiki wa kumshawishi kuingia kwenye tabia hatarishi. Mwisho wa siku akatoka kwenye mstari. Akaacha mapenzi ya Mungu, akakimbia katika wito usio sahihi. Kwa hiyo kuwa na subira na uvumilivu itakufanya ukutane na mapenzi ya Mungu. Halafu kingine, kuna habari ya mwanamke yule ambaye alikuwa amekaa pale kwenye birika miaka 38, kama msomaji mzuri wa Biblia. Alikuwa akisubiri uponyaji. Huyu ni mfano mmojawapo wa uvumilivu. Huyu mama ile miaka 38 sio umri wake. Soma vizuri pale. Sio umri wake. Yule mwanamke alikaa pale, yani ni miaka aliyokuwa akiumwa. Yaani ni miaka ya kuhangaika na tatizo, lakini ndani yake bado alikuwa na uvumilivu. Huyu ni tofauti kidogo na yule wa miaka 12. Alikuwa akitokwa na damu, ni tofauti. Yule leo alikuwa akitokwa na damu, maana yake alijaribu mpaka kwa waganga. Akasema Biblia inasema kitabu cha Luka kwamba aligharamia pesa zake nyingi kwa matabibu, lakini kusimfae kitu. Hapa anasema hali yake inazidi kuwa mbaya. Lakini huyu aliyekaa kwenye birika kusubiri maji yatibuke aingie, maandiko yatuonesha kwamba alienda kwa waganga. Yeye alikaa pale, anasema anakutana na Yesu, anasema nilikuwa nikitaka kuingia, wanakuja watu wengine wenye nguvu kuniliko, wananisukuma ninarudi tena nyuma. Kwa hiyo akachukua baa godoro amelala pale, maana yake anasema mimi ngoja nifie tu hapa. Kwa Bwana, Bwana asifiwe sana. Je, sisi nasubiri mapenzi ya Mungu, nini kitakufanya uvumilivu? Uvumilivu. Leo hii kuna watu wameacha kusali sababu ya maisha, ugumu wa maisha. Mimi sitaki kutafuta ibada nini? Hana uvumilivu. Roho ya uvumilivu imepigwa. Anaondoa uvumilivu, anaondoa roho ya kusubiri, kusubiri baraka za Mungu. Anasubiri, anasema mimi nachelewa. Na muda huu sasa hivi unaona kwa mtandaoni, ukipita kwenye nguzo unaona kwa Filimaso 0 6 7 8 9 10. Utajiri ndani ya dakika 30. Kweli ukienda wanakupa utajiri, lakini mwisho wa huo utajiri ni nini? Kuna moja ilitokea ile mwaka jana, si mwaka juzi, ile Zimbabwe walikuwa wanakata kidole gumba huko. Na kwa wewe tu na kidole chako tunakata, alafu tunakupa minoti. Nadhani sasa kama kijana alafu katika mambo ya heri pesa inaenda uelewi. Unaweza ukaenda. Lakini nini hatima ya hicho kiungo chako? Unaenda kufanyia nini hujui. Roho ya kukosa uvumilivu imetufanya wengi sana tushindwe kusubiria mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Lakini maandiko yanatuambia hivi kwenye kitabu cha Zaburi ya 37 mstari wa 7. Mungu anazungumza kwa habari ya kutulia, kusubiri ahadi zake. Zaburi ya 37 na mstari ule wa 7. Zaburi ya 37 na mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi, ukae kimya mbele za Bwana nawe ungoje kwa saburi. Unaona? Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Anasema kwanza, ukae kimya mbele za nani? Za Bwana. Alafu anasema hivi, nawe ungoje kwa saburi, ungoje kwa uvumilivu. Kae utulie. Alafu anaongeza, usimkasirikie yeye afanikiwe katika njia yake. Haya ni maisha ya kushindana. Alafu ukasirikia, au mbona amesema tunamuona sasa hivi ana nyumba na gari na nini? Tafuta njia yako. Kaa kwenye njia yako. Unaweza ukajua hivyo vitu amevipataje? Huwezi jua. Hiyo ni siri yake, hawezi kukwambia. Lakini nini? Anatusema, anasema usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake. Anasema wala mtu afanyie ila, usimkasirikie. Ila wewe cha kufanya, kaa utulie mbele za Bwana. Nawe ufanyeje? Ungoje kwa uvumilivu au kwa saburi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo swala la kuwa na saburi na uvumilivu inaweza kutusaidia sisi kuyasubiri mapenzi ya Mungu au kuyapokea mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nimemaliza hapo, kwa ni mambo matisa, lakini natamani niingie kwenye hii sehemu ya tatu sababu ya muda, ngoja nipige kama pointi mbili tu afu tufunge tuondoke. Vizuizi vinavyoweza kumzuia mtu asiishi au asitimize mapenzi ya Mungu. Vizuizi ambavyo vinaweza vikamzuia mtu asiishi au asitimize mapenzi ya Mungu. Jambo la pili tumesema kwamba mambo ambayo yanaweza kumsaidia mtu kutimiza mapenzi ya Mungu. Okay. Lakini engo nyingine, unaweza ukajua mapenzi ya Mungu. Sio? Unaweza ukajua kabisa.
Mimi ni mhubiri, mimi ni daktari, Mungu kanileta nisaidie wagonjwa. Mimi mwingine anasema mimi ni mwalimu, mwingine mimi ni nani, mchungaji. Kila mtu ana namna yake ambayo Mungu ashamsemesha. Lakini kumbe kuna vizuizi ambavyo vinaweza kumzuia mtu asiishi mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo linaweza kumzuia mtu ni kutokujua neno la Mungu. Maisha ya kukosa neno la Mungu. Neno la Mungu ni kama maji katika mti, katika mmea. Neno la Mungu linakuagizia kila ambacho Mungu amekianzisha. Okay, iko hivi, unaweza ukajua mapenzi ya Mungu, kitakachokusaidia sasa uweze kuyaendea hayo mapenzi ya Mungu, neno la Mungu. Kwa hiyo kizuizi namba moja ambacho kinaweza kumzuia mtu asidumu kwenye mapenzi ya Mungu, au asikae katika mapenzi ya Mungu, au asifanikiwe katika mapenzi ya Mungu, ni kutokujua neno la Mungu. Alafu anasema bila taarifa ya maandiko mtu hushindwa kuelewa na kutambua mapenzi ya Mungu. Sawa, Mungu ameshakusemesha. Umeota ndoto wewe ni mtu mkubwa. Umeota ndoto wewe ni mhubiri. Nini kinakusaidia kuishi hapo? Neno la Mungu. Kwa hiyo kama una neno la Mungu, itabaki kama story tu. Mimi basi. Lakini maandiko yanasema hivi, kitabu kile cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Hosea sura ya 4 na mstari wa 6 anasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa ni maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Sasa naonyesha kitu kimoja kwamba anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Na maarifa yanapatikana kupitia maandiko, kupitia neno. Kwa hiyo kama neno halipo, uangamivu upo. Lakini pia anasema hivi, Mungu anasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, kwa maana ya kwamba kama ukikataa kutembea na neno, nini kinatokea? Anasema mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Maana yake usiwe kuhani kwangu, maana yake usiishi katika mapenzi yangu. Sababu kazi ya kuhani ni kufanya mapenzi ya Mungu. Kazi ya kuhani, sisi wote ni makuhani wa Mungu, sisi wote wote. Kwenye udaktari, ukiwa mwalimu, ukiwa nani, nilisema juma ngapi ilikuwa ile. Chochote sehemu yote uliopo, wewe ni kuhani wa Mungu. Mungu amekuweka pale kwa sababu kuhani ni mtu ambaye anasimama kwa niaba ya Mungu, kuwakilisha Mungu kwenye eneo aliyopo. Ndio leo ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati unaona mambo ya Walawi, unaona ni makuhani ambao walikuwa wanasimama, unaleta sadaka yako, anaichukua analeta madhabahu. Kuhani anakupatanisha wewe na Mungu. Maana kama una dhambi unaweza kaja kwake ukazungumza naye, akafanya toba kwa ajili yako, akakuombea, maisha yakaendelea. Kwa hiyo katika mazingira uwepo hupo kwa ajili ya kumwakilisha Mungu. Anasema kama ukiyakataa maarifa, anasema mimi nitakukataa wewe. Alafu anasema usiwe nani kwangu kuhani. Kwa hiyo ili sasa tuweze kuishi katika mapenzi ya Mungu, neno la Mungu likae hapo. Kwa hiyo kosa neno la Mungu, sababu namba moja ameweza kufanya mtu asiishi katika mapenzi ya Mungu. Jambo la mwisho, naomba nimalize jambo la pili, kisha tutaendelea na mambo mengine. Hilo jambo la kwanza lilikuwa ni kukosa neno la Mungu au kutokujua neno la Mungu au kutokusoma neno la Mungu au kutokuishi neno la Mungu. Jambo la pili ambalo linaweza kumfanya mtu ikawa kama kizuizi cha mtu kuishi kwenye mapenzi ya Mungu ni kutotii na uasi. Kutokutii kwenye mabano kutoka kwa uasi, maana kwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Kukataa kufuata maagizo ya Mungu huleta ukinzani dhidi ya mapenzi ya Mungu. Kukataa kufanya maagizo ya Mungu kunaleta ukinzani dhidi ya mapenzi ya Mungu. Mungu anaweza kukuelekeza fanya hivi, fanya hivi utafanikiwa, fanya hivi utafanikiwa. Unaweza ukasema mimi ile sauti ikawa inajirudia mara kwa mara. Usijali, hapo ulipo nitakuvusha, hapo ulipo utafanikiwa, hicho ulicho nacho ni cha kwangu, wewe usijali, hata kama kinaonekana ni kidogo, hata kama watu hawakupi support, wewe fanya fanya. Unaona? Lakini sasa unaposhindwa kuitii ile sauti ukaacha, mapenzi ya Mungu yanaondoka. Bwana asifiwe sana. Sasa ngoja kitu kimoja. Kitabu kile cha Samuel tumalizie hapo, Samueli wa kwanza, ile Samueli wa kwanza 15 22 mpaka 23. Tunakutana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Mfalme Sauli. Samueli wa kwanza 15 22 mpaka 23. Tunakutana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Mfalme Sauli. Sauli alipata kibali kwa Mungu, akawa mfalme. Nini kilimtoa kwenye nafasi? Kuasi. Alienda kinyume na Mungu. Anasema hivi, Nabii Samueli anamwambia hivi, 22. Naye Samueli akasema, je, Bwana uzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana? Kama Mungu anaangalia sadaka kuliko kutii, anamuuliza swali. Anasema hivi, angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. 23. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, kwa lugha nyingine, kwa kuwa umeasi maagizo ya Mungu aliyokuwa amekuagiza. Anasema hivi, yeye naye amekukataa usiwe nani? Kwa lugha nyingine, kwa kuwa umekataa kumsikiliza Mungu, kwa kuwa umeasi, naye Mungu ameondoa mapenzi yake kwako. Sababu mapenzi ya Mungu alichagua, ukisoma kule maandiko nyuma unaona alikuwa ni familia maskini sana. Lakini baada ya kuinuliwa akaanza yeye kumpangia Mungu. Yaani sio Mungu ampangie, yeye ndo anampangia Mungu. Mungu anamwambia fanya hivi na yeye anafanya hivi. Kwa hiyo jambo la kuasi au kwenda kinyume na maagizo ya Mungu inaweza ikawa sababu namba mbili ya kuzuia tusiishi katika mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Naomba niishie hapa kwa leo. Kwa hiyo tuombe kwa dakika moja au mbili, baada hapo tutoe sadaka tukachape kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Basi naomba tusimame. Simame. Hapo tutaomba jambo moja tu, roho ya kusoma neno iwe ndani yetu. Bwana asifiwe. Sababu tumeona neno ni sababu mojawapo ambayo inaweza kusaidia tujue mapenzi ya Mungu. Neno na nguvu ya kuweza kulizilisha neno katika maisha tulionayo. Kwenye kazi unaweza kutamka neno la Mungu, ukaomba pale mambo yakaenda sawa, kwenye biashara, kwenye chochote kile ambacho unafanya, kwenye masomo. Bwana asifiwe sana. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana wewe ni mwema, asante kwa maana wewe ni mwaminifu. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa katika asubuhi nyingine ya leo. Asante kwa wema wako, asante kwa kuwa umetufundisha sawa sawa na makusudi yako. Tumeweza kuangalia mambo ambayo yanaweza kufanya tukae katika mapenzi yako, lakini pia vizuizi, tunaangalia vizuizi viwili ambavyo vinaweza kusaidia sisi kuweza kutoa katika mapenzi yako. Lakini Mungu, tumekuja mbele zako majira ya saa hii, tunaomba roho wa hekima ndani yetu, roho ya kusoma neno la Mungu. Maana neno la Mungu ndio lina maarifa, ndio linatupa hekima ya kuweza kujua wewe na kuyajua mapenzi yako Bwana. Mimina roho wa maarifa ndani yetu, moyo wa hekima uwe ndani yetu, tuweze kusoma neno lako Bwana, tuweze kulijua na roho ya kutafakari, ili tuweze kushinda na tuweze kuishi kama mapenzi yako Bwana. Tusaidie kwa utukufu wako na kwa uwezo wako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunaitaka tutatenda sana utukufu wako Bwana. Asante kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Tunaomba Roho Mtakatifu wako atuongoze katika majukumu ya kutwa nzima ya leo. Linda familia zetu, wenye ndoa linda ndoa zao, wenye masomo linda masomo yao. Kila kitu Bwana tulicho nacho Mungu akitunze kwa uwezo wako. Siku ya leo ikawe siku ya baraka katika jina la Yesu Kristo. Tulinde na kututunze kwa neema yako na kwa uwezo wako. Naomba nikiamini katika jina la Yesu, jina la Mwana wa Yesu Kristo. Amen.